Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja kati ya jambo litakalosaidia sana utekelezaji mzuri wa sera hii ya elimu na kuongeza maendeleo ya elimu yetu ni maelekezo na uamuzi wa serikali wa elimu msingi bila malipo. Lakini hivi karibuni tumeshuhudia kukiwa na baadhi ya shule kukiwa na utitiri mkubwa wa michango kiasi cha kupelekea kuondoa ile dhana ya elimu msingi bila malipo. Ni nini kauli ya serikali juu ya jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mzava, mbunge wa Korogwe, kama ifuatavyo. Msimamo wa serikali umebaki vile vile kwamba michango holela hairuhusiwi. Naposema michango holela, tunajua tuna michango inayokubalika kwenye jamii. Hizi shule zetu hizi za msingi na sekondari ni shule za jamii, ziko kwenye maeneo hayo, na tumeunda kamati ya shule kwa shule za msingi, lakini tuna bodi ya shule kwa sekondari, na wajumbe wa bodi hizi ni wale walioko kwenye maeneo yale kwa lengo la kuwa wanapaswa kusimamia maendeleo ya shule, kushauri mwenendo wa shule, lakini pia kupata changamoto zinazotokana na mwenendo wa kila siku, na wao washiriki katika usimamizi wa uendeshaji au uendelezaji wa shule hiyo na taaluma yake kwa ujumla. Kwa maana hiyo, kamati ya shule inajua inawajibika kwenye ile shule kufuatilia maendeleo yake, lakini pia mahitaji yake. Inaweza kutokea kwa mfano choo kimebomoka cha shilingi milioni 2, si lazima kusubiri serikali ije kujenga choo. Jamii inaweza ikaweka mpango mkakati wa kujenga choo. Kwa hiyo michango holela na michango inayokubalika hapa iko ya aina mbili. Michango inayokubalika ni hiyo ya maendeleo, ya choo kimebomoka, kamati ya shule inakutana, wanasema kuna choo kwa haraka imebomoka, nataka watoto wetu waanze kuitumia kesho, badala ya kusubiri kuandika barua, bajeti zipangwe mpaka TAMISEMI, wanaweza kukubaliana kwamba bwana, tuchangie hapa shilingi 500 500, mchango ambao unaenda kwenye choo. Lakini michango hii pamoja na maamuzi hayo tumeiwekea, tumeidhibiti kidogo. Pamoja na maamuzi yenu nyie kamati ya shule na kijiji kwa ajili ya jambo la maendeleo, bado mwenye idhini ya kuanza kuchangisha ni mkuu wa wilaya. Tumeiweka hiyo kuondoa pia hata pia watu kukaa pamoja kutengeneza michango ambayo pia haikubaliki. Kwa hiyo msimamo wa serikali umebaki pale pale kwamba tuhitaji michango holela. Michango holela ni ile ambayo wakati wote ninapokuwa ziara huwa natoa mifano. Mtu mmoja tu anakurupuka anasema kesho kila mmoja ana shilingi 200 200, hazina maelekezo, hazina maelezo. Michango kama hii ndio ile holela ambayo haikubaliki, na tumeagiza pia kwa mamlaka serikali za mitaa kusimamia kuto kuwepo kwa michango holela inayokwaza wazazi katika kuendesha shughuli za au usimamizi wa mtoto kupata taaluma. Hiyo ndio maana ya michango holela na michango rasmi ambayo pia nayo tumeidhibiti, na msimamo wetu umebaki pale pale kwamba michango holela haikubaliki.